Amen. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Salamia jirani, mwambie ninafurahi kukuona siku ya leo. Sio salamia tu jirani, mwambie na unapendeza sana. Sio mwambie anapendeza, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, mwambie I love you. Kama ni mke wako ama mume wako, mwambie I love you, au mwambie mwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema Bwana ameifanya ili tuweze kuwa pamoja kama kanisa, tuweze kufurahia neema ya kuwa jamii. Praise the name of the living God. Unajua kukaa pamoja, watu wametoka background tofauti, watu wanafikiria tofauti, watu wanaona tofauti, na mnakaa pamoja mwaka mzima, it has taken the hand of God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna sababu zote za kufurahi. Amen. Tuna sababu zote za kushukuru. Praise the name of the living God. Kuna watu wengine wamejikuta makanisa yao yamekuwa na shida, kumekuwa na migawanyiko, lakini sisi Mungu ametuweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Si ugeukie tu jirani mwambie wewe ni wa maana. Mwambie kama tumekaa na wewe mwaka mzima, wewe ni wa maana sana. Haleluya. Mwambie hata kama ulinikwaza na bado tunaendelea, wewe ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tumekuwa perfect, si kwamba tumefanya vizuri, tumekwazana hapa na pale, lakini Mungu ametusaidia. Praise the name of the living God. Nataka tu ninene kwa ufupi, maana leo ni siku yetu tu ya kushukuru Bwana. Nataka kuongea kuhusu kuishi kwa umoja, living in unity. Kama kuna kitu inapendeza Mungu ni wakati jamii inakaa katika umoja, na si jamii ya kanisa peke yake, hata jamii zetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuwa na umoja katika nyumba ya Mungu, wakati tunakuwa na umoja katika jamii zetu, Mungu anapendezwa. Amen. Na Mungu akipendezwa anabariki maisha yetu. Haleluya. Lakini kukiwa na migawanyiko na mitengano, unagundua pale Mungu hapatikani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so naongea kuhusu kuishi kwa umoja, maana hiyo ndio theme ya mkutano wa Family Sunday. Wakati watu wanakuja pamoja, tunakuja kuhimizana ya kwamba ni vyema kudumu katika umoja. Haleluya. Ni vyema kushikamana, ni vyema kutembea pamoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Geukia jirani mwambie Mungu anapendezwa tukikaa kwa umoja. So muangalie vizuri, mwambie Mungu anapendezwa tukikaa kwa umoja. Alafu mwambie kuna baraka wakati tunakaa kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia, katika kanisa, katika nchi, wakati kuna umoja, baraka inapatikana. Amen. Maendeleo inapatikana. Haleluya. Kufanikiwa kunaonekana. Amen. Ushindi unaonekana. Praise the name of the living God. Lakini wakati kunakuwa na migawanyiko na kuinukiana na kushambuliana, unagundua mambo mengi yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametusaidia ya kwamba tangu tulipoanza mwaka huu, Mungu ametusaidia tumefika Disemba tukiwa bado tuko pamoja. Amen. Tuna sababu za kumshukuru Bwana. Praise the name of the living God. Tusome neno la Bwana katika Waefeso 4 mstari wa 3. Tusome. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Praise the name of the living God. Verse 4. Tusome. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Praise the name of the living God. Huyu ni Paulo alikuwa anaongelesha kanisa hili la Waefeso, akawaambia kama kuna kitu wanatakana kufanya ni kujitahidi kudumisha umoja. Haleluya! Kuwa na umoja si rahisi. Praise the name of the living God. Watu kushikamana na kunia mamoja na kuwaza mamoja na kutenda mamoja, it is not easy. Amen.
Maana kila mtu ana uhuru wa kufikiria, ana uhuru wa kuwa na maoni, lakini ili mshikamane kunahitajika bidii. Amen. So Paulo anasema jitahidini kuhifadhi umoja katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Umoja wa roho katika kifungo cha amani. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie una kazi ya kufanya ili tuzidi kuwa na umoja. So mwambie una kazi ya kufanya ili tuzidi kuwa na umoja. Maandiko yanasema jitahidini. Amen. Kuna gharama, kuna bidii, kuna kujitolea, kuna sacrifice inahitajika ili kuwe na umoja. Amen. Na watu wakikosa kufanya mambo hayo, unagundua kunakuwa na migawanyiko hata katika nyumba, hata katika kanisa, hata katika taifa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema jitahidini, amen, kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Yaani kuwe na amani katikati yenu. Praise the name of the living God. Tusome Zaburi ya 133, tumesomewa na watoto leo na waimbaji wametuimbia. Zaburi ya 133, Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka tatu. Naongea kuhusu kuishi kwa umoja, maana hii ndio mapenzi ya Mungu. Tusome. Tusome. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Alafu ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Praise the name of the living God. Mwandishi anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza watu wanaoitwa ndugu ama watu ambao ni jamaa wanapokaa pamoja na kwa umoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni rahisi kukaa pamoja pasipo umoja. Amen. Nimeona katika familia nyingi unagundua mzee anafanya vitu yake, mama anafanya vitu yake, watoto wanafanya vitu vyao. Amen. Wanakaa pamoja lakini hawana umoja. Haleluya. Praise the name of the living God. Unagundua hata unakuta mama ako na kuku zake, mzee ako na kuku zake, watoto wako na tukuku twao. Amen. Angalia jirani, muulize kwako kuna kaa hivyo. Angalia jirani, angalia jirani tu, muulize kwako kuna kaa hivyo, na umwambie kama kuna kaa hivyo haipendezi. Maandiko yanasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Amen. Wandugu wakikaa pamoja na kwa umoja. Haleluya. Praise the name of the living God. Unagundua kuna ndani ya kanisa unakuta kuna watu wanakuwa na tuvikundi vyao. Hawa wanaenda vyao, hawa wanaenda vyao, hawa wanaenda vyao, na wote wanasoma kanisa moja. Amen. That is not the will of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa miaka ile nimekuwa hapa. Miaka inaelekea 20. Mwaka kesho mtakuwa mna celebrate 20 years ya kuwa na Pastor Maina kama mchungaji wenu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu moja ninashukuru Mungu ni kutokuwa na tuvikundi ndani ya kanisa. Halo? Kama kuna kitu moja ninashukuru Mungu ni kusaidia watakatifu wa hii kanisa kutokuwa na tuvikundi. Maana kama kuna kitu moja uharibu kazi ya Bwana ni wakati watu wanakuwa na tuvikundi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pastor akisema hii, kuna wengine wanasema hii, kuna wengine wanasema hii, kuna wengine wanataka hii. Haleluya! Utagundua hakuna baraka pale, utagundua hakuna progress. Lakini ukiangalia hapa vile Mungu ametusaidia, kumekuwa na progress, kumekuwa na baraka, maisha ya watu imebadilika, utukufu wa Mungu umeonekana kwa sababu ya umoja. Haleluya! Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba Mungu atusaidie kuendelea na hiyo roho ya kwamba tuendelee kuwa na umoja, tukae pamoja na tuwe na umoja. Amen.
Mwambie tuendelee na huo umoja na tutabarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna miaka kanisa zetu zilikuwa na shida, maana watu waligawanyika. Amen. Walikuja wote kwa ibada, lakini wote walikuwa na nia mbalimbali. Kila watu walikuwa na vikundi mbalimbali, na hii ilisababisha kazi ya Bwana kutokuendelea, na ilifanya watu wengi badala ya kubarikiwa maisha yao iliharibika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wandugu wakae pamoja na kwa umoja. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie tukae pamoja na kwa umoja. Bobo inaingia kidogo, mwambie tukae pamoja na kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema pale ndipo Bwana anaamuru baraka na uzima hata milele. Amen. Mambo yale mengi mnaona tumefaulu kufanya, it is the power of unity. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kwako ukiangalia wakati mmeshikana kama familia, utagundua mnaenda vizuri, utagundua mnapiga hatua. Haleluya! Lakini wakati mmegawanyika, mama anafanya vyake, mzee vyake, utagundua hakuna kitu mnaona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tazama jinsi ilivyo vyema wandugu wakikaa pamoja na kwa umoja. Nataka tusome kitabu cha mwisho katika kitabu cha Wafalme. Tusome Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 mpaka 7. Tumeonyeshwa watu wenye ukoma hawa waliokaa pamoja na wakawa na umoja. Si kwamba walikuwa perfect, walikuwa na maudhaifu, lakini Mungu aliwasaidia wakawa na umoja katika udhaifu wao. Haleluya! Na Mungu akaonekana kwa sababu walikuwa na umoja. Praise the name of the living God. Tusome Wafalme huu wa Pili 7 kuanzia 3 inasema nini? Tusome. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, ona tukae hapa hata tufe. Wakasemezana. Alafu tusome, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi hiyo ingine tusome verse 5. Verse 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kile kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Verse 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Praise the name of the living God. Biblia inaongea kuhusu watu wanne waliokaa pamoja, na katika hali ya kukaa pamoja wakawa na umoja. Haleluya. Praise the name of the living God. Shida yao ndio iliwaleta pamoja. Walikuwa na shida ya ukoma. Amen. Haleluya. Hata sisi ni shida yetu imetuleta pamoja, shida ya kuenda mbinguni. Haleluya. Ndio imetuleta pamoja. Ukatoka kule unatoka, nikatoka kule ninatoka, tukakutana hapa kwa sababu tunataka twende mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So watu hao walikutana pamoja wakiwa na shida ya Wakashikamana walipokuwa pale, wakasema tukiishi hivi hapa tutakufa, tukirudi ndani ya mji tutakufa. Kile tutafanya tutaondoka twende kwa jeshi la Washamu. Wakituhifadhi sawa, wakituua sawa, lakini tutaenda. Amen. Praise the name of the living God. Na kwa umoja wakashikamana wakiwa watatu. Haleluya! Wakaanza safari wakielekea kwa jeshi. Jeshi si mtu mmoja, jeshi ni kikosi. Amen. Wakaelekea kule wakiwa watatu. Biblia inasema Mungu alipoona umoja wao akawasikizisha jeshi la Washami mshindo mkubwa wa magari ya farasi. Haleluya. Praise the name of the living God. Wakati watu wana umoja, Mungu anapata nafasi ya kuwasaidia. Mungu anapata nafasi ya kuwapigania. Mungu anapata nafasi ya kuingilia kati shida zao. Praise the name of the living God. Lakini wakati watu wamegawanyika, hata Mungu anakosa nafasi katika maisha ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie tukiwa na umoja, Mungu anapata nafasi ya kutusaidia. Ndio wewe na mwele. Mwambie tukiwa na umoja, Mungu anapata nafasi ya kutusaidia. Hawa watu walisaidiwa na Mungu, si kwa sababu waliomba. They never prayed, they never fasted, but they had unity. Hallelujah. Walikuwa na umoja wa nia, walikuwa na umoja wa mawazo, walikuwa na umoja wa kutenda. Mungu akakuja akawasaidia. Amen. Praise the name of the living God. Wakati watu wanakaa kwa umoja katika nyumba zao, wakati watu wanakaa kwa umoja katika kanisa, Mungu anawasaidia, Mungu anawapigania, Mungu anafanya mambo makubwa katikati yao. Lakini wakati watu wanagawanyika, sheitani anapata nafasi. Haleluya! Na anadhuru na kuharibu watu wengi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie tudumishe umoja ili Mungu azidi kutusaidia. Kama ni mke wako mshike mkono hivi. Mwambie tudumishe umoja ili Mungu azidi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasaidia watu wakiwa kwa umoja. Praise the name of the living God. Tunaona maandiko yametuambia, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wandugu wakaapo pamoja na kwa umoja. Amen. Pale ndipo Mungu anaamuru baraka na uzima. Tunaona wenye ukoma, hata kama walikuwa wanyonge na wadhaifu, kwa sababu ya umoja wao Mungu aliamuru baraka. Haleluya. Mungu aliamuru uzima. Praise the name of the living God. Na mambo makubwa yakatendeka, ijapokuwa walikuwa wanaonekana wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitaje faida za umoja. Faida ya umoja. It brings success in every endeavor. Number one, it brings success, ushindi kwa kila jambo. Wakati watu wana umoja kwa kila jambo, watapata ushindi. Mkiwa na umoja wa kulea watoto wenu, mtafanikiwa kuwalea vizuri. Haleluya. Mkiwa na umoja wa kujenga nyumba yenu, nyumba yenu itajengeka. Haleluya. Mkiwa na umoja wa jambo lolote, you will succeed. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ni kwamba inalete fanaka ama ufanisi katika kila jambo. Jambo la pili, faida ya pili, inasaidia kushinda changamoto kwa uwepesi. Inasaidia kushinda changamoto kwa wepesi. Wakati watu wana umoja, hata kama changamoto zitakuja, wana uwepesi wa kushinda. Haleluya. Lakini wakati watu wamegawanyika, changamoto zikija, inakuwa ngumu kushinda hizo changamoto. Praise the name of the living God. Maana huyu anapigana kivyake, huyu anapigana kivyake, huyu anapigana kivyake. Kwa hivyo nguvu zetu zinakuwa zimetawanyika na tunashindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia kipindi cha wanyama. Mnajua wale wanyama wanaitwa nyati. Wale wanyama huwa wanavamiwa na mtu anaitwa simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na simba hula nyati, ndio chakula yake. Praise the name of the living God. Na sasa simba inapokuja ikikuta nyati wakiwa kwa kikundi, ikikuta wakiwa kwa kikundi, mara nyingi inashindwa.
Ile nyati inatoa sauti na inajifanya ni kama imekuja, ili ione ile itajiondoa kwa kikundi ifuatane na hiyo. Haleluya, praise the name of the living God. Lakini wakati wamekaa pamoja, hata simba ikuja namna gani, wanaishinda ile simba. Amen, wanaiweza ile simba. Praise the name of the living God. Maana umoja huwezesha watu kushinda changamoto kwa uwepesi. Praise the name of the living God. Jambo la tatu, faida ya tatu, umoja hufanya Mungu kusaidia watu. Umoja hufanya Mungu kusaidia watu. It draws divine help. Watu wakiwa kwa umoja, Mungu anawasaidia, Mungu anawapigania, Mungu anaingilia kati ndoto zao na maono yao. Amen. Lakini wakati watu wamegawanyika, Mungu anakosa nafasi ya kuingilia kati ile mipango na maono walionayo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie tuwe na umoja na Mungu atatusaidia. Wacha nione nieleze mambo ambayo inasaidia watu kuwa na umoja. What it takes to live in unity. Number one, to purpose, kukusudia. Jambo la kwanza ni kukusudia. Lazima ukusudie ya kwamba nitashikamana na wenzangu, nitashikamana na mwenzangu. You have to purpose. Amen. Lazima ukusudie katika moyo wako ya kwamba ninataka kuwa na umoja na wenzangu. Jambo la pili, to sacrifice self ambition. Jambo la pili ni kusacrifice self ambitions. Sacrificing self ambitions. Kila mtu hapa ana mambo yake, lakini kwa sababu ya umoja kuna mambo tuna sacrifice. Hata leo si kwamba ulipenda sana kuvaa hiyo uniform, uko na suti yako mzuri na nguo yako mzuri ungevaa, but you have sacrificed, ukawacha hiyo nguo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni vile umependa kuwa kwa uniform, lakini umesacrifice your selfish ambition. Amen. For the sake of unity. Hallelujah. Ukaamua, maana wengine wanavaa, hata mimi nitaacha yangu nzuri niiweke kando ili nivae uniform niwe pamoja na wao. Amen. Sacrificing selfish ambition. Number three, personal commitment. Having personal commitment. Kujitolea kibinafsi. Jambo lingine linasaidia umoja kukua ni mtu kujitolea kibinafsi katika lile jambo ambalo mmekusudia kufanya ama kushirikiana. Kama kanisa tunahitaji kujitolea kibinafsi. Hautakani kushurutishwa na kulazimishwa, unatakana unajitoa kibinafsi kwa sababu ya umoja. Praise the name of the living God. Usipojitolea kibinafsi, umoja hautapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Personal commitment. It takes personal commitment. Kujitolea kibinafsi. Wewe mwenyewe unaamua ya kwamba nataka kutembea na watu, nataka kupatikana mahali watu wanapatikana. Amen. Nataka kuenda kwa ile mambo ushirika inaenda. Haleluya. Nataka kuhusika kwa ile mambo kanisa inafanya. Amen. Unajitolea kibinafsi. Hiyo ndio inasaidia umoja. Jambo la ngapi? Jambo la nne, accepting one another despite of weaknesses. Accepting one another despite of weaknesses. Kukubali wenzako kando na udhaifu wao, despite of their weaknesses. Hakuna mtu ni perfect, hakuna mtu ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye alishuka kutoka mbinguni. Sisi wote tuna udhaifu mbalimbali. Amen. Na ili tuwe na umoja, lazima tu accept one another despite of their weaknesses. Amen. Huyo mke wako sio perfect, huyo mume wako sio perfect, hawa wandugu na wadada sio perfect. Haleluya! Lakini kwa udhaifu wao tunakubali. Amen. Tunawakubali, tunakubali mmoja kwa mwingine. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ni ku appreciate one another. Appreciating one Another. Kudhamini mwenzako, dhamini vile amejitolea, dhamini vile anafanya. Na ndio leo tulisema ni siku ya kuappreciate. Kila ushirika ipate nafasi, kanisa la Gosheni wapate nafasi, vijana wapate nafasi, ili tudhaminiane, maana sisi ni wa maana katika kanisa la Bwana. Haleluya! Angalia jirani, mwambie appreciate one another. Wacha kudunisha watu wengine, wacha kudharau watu, wacha kupuuza watu. Appreciate people ambao Mungu amekuleta ukawa katikati yao. Appreciate huyo mtu ambaye Mungu amekupea kwa maisha yako. Haleluya! Na hii itakusaidia kuwa na umoja na kujenga umoja katika nyumba na katika kanisa la Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na umoja na anataka watu waishi kwa umoja wakiwa nyumbani, wakiwa kanisani, wakiwa katika nchi. Haleluya. God loves unity. Turn to your neighbor and tell him or her, God loves unity. Na umwambie we must pursue unity. Sio usimame kwa miguu yako kwa dakika moja. Mwambie Mungu nisaidie kwamba nitaishi kwa umoja na wenzangu katika jina la Yesu. Nikiwa ndani ya kanisa, kwa nyumba yangu, ninaomba kuishi na umoja na mume wangu na mke wangu na watoto wangu. Inua tu sauti yako, jiombee dakika moja, mwambie Bwana nisaidie ya kwamba nitaplay sehemu yangu ya kujenga umoja katika kanisa, ya kujenga umoja katika nyumba yangu, ya kujenga umoja katika taifa langu. Nisaidie Bwana ya kwamba nitasimama kwa nafasi yako yangu, maana inakupendeza tunapoishi kwa umoja, inakupendeza tunaposhikamana na kuwa kitu kimoja. Ninaomba Bwana ukatusaidie kila mmoja wetu ya kwamba tutaishi kwa umoja, tutakaa kwa umoja ndani ya nyumba yako, katika jamii zetu, katika moja na katika taifa letu. Bwana tusaidie kwa watu wanaopalilia umoja, tusaidie kwa watu wanaofuatilia umoja kwa utukufu wa jina lako, na ili Bwana baraka zako zikatufikie na wema wako ukaonekane katika maisha yetu, na hata changamoto tukaweza kuzishinda kwa sababu ya kukaa katika umoja. Asante Bwana wa mabwana. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunalibariki na kuliinua jina lako mchana wa leo. Asante kwa sababu imekupendeza kutuita na kutuweka pamoja kama kanisa, kama watakatifu wako, ili tukae kwa umoja na utukufu wako uwe wa kuonekana katika maisha yetu. Naombea kila ndugu na kila dada mchana wa leo ya kwamba utamsaidia kusimama kwa nafasi yake ili umoja ukazidi kuendelea katika nyumba yako, hata kwenye ndoa na nyumba zao. Ninaomba kila mtu akasimame kwa nafasi yake na kuona ya kwamba wanakuwa na umoja, na ili baraka zako zikashuke na utukufu wako ukaonekane kwenye nyumba zao na kwenye maisha yao, kama vile Bwana umenena mchana wa leo. Nakatana na roho ya migawanyiko, nakatana na roho ya kuinukiana, nakatana na roho ya faraka katikati ya watu wako, katika nyumba za watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Na ninaitisha neema ya umoja ikashuke juu ya kila mmoja wetu, ya kwamba tutakuwa watu wanaofuatilia umoja katika nyumba yako, katika nyumba zetu, katika mji wetu na katika taifa letu, katika jina la Yesu. Maana hiyo ndio inakupendeza na hiyo ndio inafanya baraka zako zikatufikie na uzima wako ukawe katikati yetu. Asante kwa sababu utatusaidia. Yoyote amekuwa na unyonge wa kujenga umoja na wenzake, tunaomba leo Bwana umuinue na umsaidie katika jina la Yesu, ya kwamba tutakuwa na roho ya umoja na ili tukaone kufaulu na kufanikiwa kama ilivyo mapenzi yako Bwana. Na nena neema juu ya kila mmoja wetu sawasawa na neno lako Bwana ambalo umelileta kwetu, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana.
Tunaenda kwa presentation na najua Bwana atatenda sawa sawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Tunatangulia na wana Yerusalemu, wana Yerusalemu. Na wana Yerusalemu wanapojiandaa pia tuna watoto Yerusalemu.
Wanapo present pia watoto wanajitayarisha ili tuende kwa haraka kwa sababu ya masaa, na Bwana atatubariki. Wana Jerusalem, karibuni kwa haraka tu.
Kuna changamoto hutokea katika safari ya wokovu, ila mapito yako yanatendeka kwa wema. Piga simu, pigia rafiki zako simu wote, uwaambie una shida sana, unahitaji sapoti. Ukimaliza pigia na Mungu wako goti, kisha naye umwambie una shida sana, unahitaji sapoti. Hapo ndipo utaona nani anayekutania, atakayekusaidia. Kwa Mungu wangu napata kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Kwa Mungu wangu napata kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda.
Muumba wako ungali kijana, bado una nguvu. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana, bado una nguvu. Usijidanganye eti bado ungali kijana, unavuta mifupa kuokoka ni uzeeni. Kwanza kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa. Maisha ni mafupi sana, uishie Mungu. Kweli kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa, maisha ni mafupi sana, muishie Mungu. Nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa mimi, nimependa, penda, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, penda, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, penda, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa.
Shangilia Bwana kwa sababu ya watoto wa Yerusalemu. Wana Judea, karibuni. Kwa haraka tu kidogo. Judea.
Wapigie tu makofi, washangilie wanapoketi chini. Watoto wa Judea.
Mbele yetu watoto wa Judea tayari kwa kadiria shairi lenye mada
Ndugu wakae pamoja.
Tega sikio, makinika na uburudike.
Karibuni. Tazama, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, liimbeni jina lake kwa maana lapendeza. Maana najua mimi Bwana ni mkuu, na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Kama umande wa Hermoni ushukao ndevuni, ndevu za Haruni ushukao hadi upindo wa mavazi yake. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Haleluya, haleluya! Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni.
Asante.
Before you is Agnes, and I have a special thanks. Our dear pastor, elders, teachers, parents, and church in large. It has been a great pleasure us as Judea children to stand at this altar. May God bless you, Pastor. I would like to thank you, Pastor, for the great support that you have been giving us as children of Judea. May God bless you abundantly. I would like to thank our dear elders. They have been supportive and they have stand firm to make sure that we have stand and we have put a firm foundation. May God bless you. Our dear teachers, you have been us since Angels until J Club. You have been a great support that you have never saw. Standing with us, it has been a great supportive. I would like to thank you like our parents, because without you, we would have never reached this day. May God bless you, teachers. I would like to thank our dear parents for the great support. I know it has not been an easy journey, but the Almighty have enabled this day. Our dear parents, the day that you heard that it will be a family Sunday, hamkutuacha, tuacha twende tukajipractice. Mungu awabariki. Pia ningependa kushukuru kanisa kwa ujumla. Nyinyi kuwa hapa si kawaida, lakini kujitolea, Mungu awabariki. Na hii sherehe ipendi hasira. Pastor, umetuundia keroma, Mungu akubariki na mbarikiwe nyinyi wote.
Wapigie watoto makofi. Washangilie wanapoketi chini. Gosheni, karibuni. Gosheni mupo? Gosheni mupo? Karibuni.
Haleluya, wapigie makofi wakati washuka. Amen, amen, amen. Washindi fiti, Mungu awabariki.
Ningeita Mount Zion. Mount Zion, karibuni. Betheli bado wanajiandaa, wako mbali kidogo. Mount Zion, karibuni. Tuwashangilie tu Bwana, wapigie tena makofi. Watoto wa Mount Zion.
Praise God. Praise God again. My name is Gift Wangare from Mount Zion, and we have a song. Welcome.
Sema aje? Bwana awabariki. Bedieni, karibuni.
Waondoni kama mko tayari.
Kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na baraka, Bwana hutoa kwake.
Baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Kutakuwa na baraka, ufufuo twataka, kwa mabonde na milima, Mungu anyeshe mvua.
Baraka nyingi, baraka twahitaji,
Toka kwake.
Tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Baraka zake Bwana
Baraka nyingi, baraka twahitaji,
tumepokea.
Tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Unijenge Bwana, Yesu nijenge Bwana, nataka niishi nawe, nataka niwe nawe, imani yangu kwako, imani yangu kwako, kwako sitingiziki, kwako sihangaiki. Maisha yangu kwako, familia yangu kwako, imani yangu kwako, Yesu nijenge kwako, kwako siondoki Baba, kwako sitingiziki, usalama wangu kwako, nawe. Ni Mwokozi aliyenifia, nitoke dhambini, alisema, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima.
Kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda.
Kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Nimependa, penda, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, penda, nimependa, nimependa unavyonitembeza.
Kuna changamoto.
Maranatha. Watoto wa Maranatha wako?
Leo ni harusi.
Leo ni sherehe. Bwana harusi anakuja sana.
Giza inaingia.
Hata taa zetu zinazimika.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili tuje mbele zako, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Tusaidie na mafuta, maana taa zetu zinazima.
La hasha, haitutoshi sisi na ninyi. Ondokeni mtafute.
Bwana, tufungulie.
Chui.
Na amini nawaambia, siwajui nyinyi, ondokeni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Gladys Nafula, napenda Yesu, nimeokoka, mimi ni mwana Sunday School. Tumejifunza juu ya kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo, maana kanisa ni wanawali, naye Yesu ni bwana harusi wetu. Tuweke taa zetu mafuta kwa kuomba, kujitakasa, kunyenyekea, kushiriki na Bwana, maana hatujui masaa na majira bwana harusi atakaporudi.
Amen. Wapigie tu haya watoto wetu makofi. Washangilie wanapoketi chini. Tunaambiwa ya kwamba tuwe tayari. Tuwe tayari ya kwamba taa zetu ziwe na mafuta. Wana Neema, karibuni.
Can I hear celebration? Kuja kusema.
Sema nami, sema nami, sema nami, sema nami. Oh, nimekuja. Wapi vigelegele?
Amen. Wapigie makofi. Shangilia Bwana kwa sababu ya neema. Brother K, karibu kutoka town.
Sauti sauti. Hey,
Kolo on the beat.
kabla sijazaliwa huyu Mungu alikuwa, kabla sijajijua huyu Mungu alinijua, kabla sijajielewa hakika Mungu alinipenda. Kwa hivyo ananijua na tena anatujua, kwa sisi anatujua. Hatuna wasiwasi, sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Yeremia 1:4, neno la Bwana linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, kabla hujatoka tumboni mimi Bwana nilikutakasa. So hivyo anakujua na tena anakuelewa. Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Kwa hivyo ananijua na tena anakujua, so sisi anatujua. Hatuna wasiwasi, sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hey.
Makofi tukamane.
Usikate tamaa biashara inapoanguka, usikate tamaa watoto wakifukuzwa shule, usikate tamaa ndoa yako inapotikisika, kilio chako anasikia, maombi yako atajibu, mahangaiko ameona, inakupasa wewe uombe.
Makofi.
Kwa hivyo ananijua na tena anakujua, so sisi anatujua. Hatuna wasiwasi, sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua.
Wasiwasi kwa maana ananijua. Sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Yeah. Oh, ah, ah. Aturudie ya mwisho. Kwa hivyo ananijua na tena anakujua, so sisi anatujua, hatuna wasiwasi, sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana anatujua. Sina wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Hatuna wasiwasi, wasiwasi kwa maana ananijua. Oh, ah, ah. Makofi juu ya Yesu kama una wasiwasi. Anambarikiwe zaidi.
Amen. Mpigie tu makofi. Mshangilie Bwana kwa sababu ya Young K. Bwana akubariki na anakupeleka mbali. Wanakwaya, karibuni kama mko tayari.
Mama Karanja, karibu.
Haleluya. Itherũ Ngai nĩatwĩkĩte wega. Haleluya. Itherũ hau tũkinyĩte nĩ Ngai na nĩ tũrathiĩ tũtiracoka thutha. Ai. Kũrĩa tũrathiĩ nĩ Ngai tũtirĩ na wasiwasi. Tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Haleluya. Kũrĩa tũrathiĩ nĩ Mwathani. Tũtiramaka. Mungu ni pamoja na sisi. Haleluya. Amen. Hiyo makofi haitoshi Mama Karanja, umpigie tu makofi tena. Vijana karibuni. Kwa haraka kidogo.
Ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, ameniona Yesu, ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Kulia kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona, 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 ameniona,
Ya kusudi lako nzuri na la ajabu juu ya maisha yao. Nimewaombea siku nyingi, nimeona ukiwaponya, nimeona ukiwabariki, nimeona ukiingilia kati ya hali zao na ukiwatenda mambo makuu na ya ajabu. Ninakushukuru kwa kila familia katika jina la Yesu. Kama kuhani wako ulioweka kwa sababu ya watu wako, ninasimama hata mchana wa leo nikiwaombea katika jina la Yesu, ya kwamba wakazidi kuwa na umoja katika nyumba zao, wakafanikiwe katika nyumba zao, wakawe na amani katika nyumba zao, wale wamejeruhiwa katika nyumba zao wakapata uponyaji mchana.